Ni mwendo wa saa 6 hivi katika kiwanda cha Altez tunapokutana na kina mama hawa wakiwa wametoka kiwandani kuja kujumuika na watoto wao. Hapa nchini Kenya ni viwanda vichache ambavyo vinawapatia wamama fursa ya kuwanyonyesha watoto wao wakiwa kazini, ikizingatiwa kuwa maziwa ya kwanza ndiyo yanamwepusha mtoto aliye chini ya miaka 5 na magonjwa.
Kama mtoto ni mdogo kama huyu wangu at this age, huwa tunapewa madakika kiasi ya kuja kuangalia watoto na tunawanyonyesha.
Niliajiriwa 2003, nilikuwa na mimba first born, nikamleta akiwa na miezi 2. Hiyo wakati tulikuwa tunaleta from 2 months and above. Nikalelewa, everything was free.
Ni haki ya mtoto kupata maziwa ya mama.
Titi la mama ni tamu, ijapo kawa la mbwa, lina maziwa moto moto, tayari wakati wowote.
We still need to make the workplace more baby friendly to breastfeed. And maybe we will start with Afya House and then move to other ministries and then go all over.
Kwa akina mama walio na virusi vya ukimwi, kumekuwepo na kampeni ya kuona kwamba watoto wao wanapata fursa ya kuwanyonyesha, lakini chini ya mwongozo wa maafisa wa afya.
Na nilipata kama nimeshaathiriwa tayari, but nilifundishwa kwa kliniki ya Makadara Center, nikanyonyesha kwa miezi 6. Baada ya 6 months nikawacha.
Wataalamu wa afya wanashauri kuwa kumnyonyesha mtoto kunapunguza vifo vya watoto walio chini ya umri wa miaka 5 kwa 13%. Na iwapo unadhani mataifa yaliyoendelea yanafahamu umuhimu wa kunyonyesha, takwimu zinaashiria kuwa ni 36% tu ya watoto walio chini ya miezi 6 kwenye nchi hizo ndio hunyonyeshwa.
It is an issue of child survival. It is an issue of child development.
The UN calls upon the employment sector here present and listening to us to support working mothers in the formal and in informal sectors.
Faida ya kunyonyesha si kwa mtoto tu, lakini kwa mama pia. Kunyonyesha kunamsaidia mama kurudisha mwili katika hali yake ya kabla ya ujauzito, kunamsaidia mama kupunguza mfuko wa uzazi na kutoa uchafu kama mabonge ya damu yaliyobaki ndani ya kizazi. Kupunguza uzito baada ya kujifungua, kwani mama anaponyonyesha hutumia nguvu kati ya kalori 200 na 500. Kupunguza hatari ya saratani ya matiti na mfuko wa uzazi kwenye mirija ya mayai kwa 25%. Kupunguza hatari ya kulika kwa mifupa almaarufu kama osteoporosis, hususan wakati wa uzee wa mwanamke. Mama anaponyonyesha kunamsaidia kupumzika, tofauti na anayempa maziwa ya chupa mtoto. Ni manufaa haya ambayo yamepelekea serikali pamoja na mashirika mengine kutilia mkazo swala la kina mama kunyonyesha watoto wao angaa kwa kipindi cha miezi 6 mfululizo. Na kwa wale ambao wamepata fursa ya kuwapa watoto wao lishe hii muhimu wakiwa kazini, ni afueni kubwa.
Anafikiri ni saa ya kwenda nyumbani. Hatuendi home.
Lakini lisilo na budi hutendeka.
Beba yeye.
Fiona Kenga, Citizen Nipashe, Nairobi.